Naam, hujambo na karibu kwa kiduchu tuweze kuingia kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, fungua nami katika kitabu cha Luka sura yake ya 8 mstari wa 42 hadi 48, Luke chapter 8 verse 42 to verse 48. Maandiko yanasema vipi? Huyu hapa ni VMM, karibu tena zaidi tuzidi kusemezana asubuhi ya leo. Naam, Biblia inasema vipi? 42. Kwa kuwa binti yake wa pekee mwenye umri wa miaka 12 alikuwa anakufa. Naam, tuanzie sehemu ya pili, hapo ndipo nataka usikize kwa makini. Yesu alipokuwa akienda, watu wakawa wanamsonga kila upande. Basi kulikuwa na mwanamke mmoja kati ya lile kundi la watu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote kwa waganga, hakuna aliyefaulu kumponya. 44. Huyo mwanamke alimfuata Yesu nyuma akagusa pindo la vazi lake. Papo hapo akaponywa ugonjwa wake wa kutokwa na damu. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Wote wakasema kwamba hapakuwa na mtu aliyemgusa. Naye Petro akasema, Bwana, umati wa watu umekuzunguka na kukusonga. Lakini Yesu akasema, kuna mtu aliyenigusa, maana nimehisi nguvu imenitoka. Yule mwanamke alipoona kwamba hawezi kujificha, akajitokeza, akatetemeka kwa hofu, akajitupa mbele ya Yesu. Hapo akaeleza mbele ya wote kisa cha kumgusa Yesu na jinsi alivyoponywa mara moja. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani. Naam, of course kuna habari nyingi kwenye kisa hicho, sina muda wa kuelezea zaidi, lakini natumai vile ambavyo naelewa pale. Of course inasemekana kwamba nyakati zile wanawake hawako wanatambuliwa, kwa hivyo hata mwanamke akimgusa Yesu utapata kwamba haikuwa ni kama mtu. Maana unakumbuka census zikifanywa walikuwa wanasema kwamba watu ambao walihudhuria mkutano huu ni watu 5,000 pasipo kuhesabu wanawake na watoto. Kwa hivyo hakuwa wanahesabiwa. Kwa hivyo labda pia inaweza kuwa ilichukuliwa kwamba hakuwa mtu, kwa hivyo hakuwa kuhesabiwa kwamba alimgusa, lakini hiyo tuiweke kando. Naam, kwa upande mwingine pia tunaona watu ambao wamemzingira Yesu wakiwa wote of course wamemzunguka, maana umati mkubwa ulimfuata. Kwa hivyo umati mkubwa ukimfuata unapata kuna ile either stampede ama kuna mvurugano, watu wamesukumana sukumana tu, kuna msukumano kiasi wakati ambapo watu wamejaa. Kwa hivyo kilichofanyika ni kwamba wengi walikuwa wamejaa pale, na kweli si uongo kwamba watu wengi walikuwa wanamgusa Yesu. So hata wanafunzi wake wakamwambia kwamba hapana, kila mtu anakugusa hapo. Yaani kwa hivyo hakuna mtu ambaye amegusa haswa, ni sote tunakugusa. Kwa hivyo huwezi sema tu kuna mtu amekugusa, ni sote. Kwa hivyo walikuwa pia na haki ya kusema hivyo kwamba ni wote tu wamemgusa. Lakini unapoangalia, mpendwa msikilizaji, na nikawa na tafakari kwamba mara nyingi nimejiuliza tu, mbona, maana naamini kwa hao ambao walikuwa wanamgusa kuna watu walikuwa na mahitaji yao, kuna wengine labda walikuwa wagonjwa na kadhalika, lakini si hao walipona, ni huyu mwanamke tu alipona. Na kitu ambacho nilipata kutambua ni kwamba naam, labda unapotafakari kwa mkutano, kuna mtu ambaye anatumiwa na Mungu, labda ni mhubiri, labda ni nabii, labda whoever, anatumiwa na Mungu sana kwa watu kupokea uponyaji, kupokea mambo mengi tu ambayo basi majibu ya maombi yao. Lakini unapata kwamba kuna wale ambao hupona na wale ambao hawaponi. Kuna wale ambao hupokea muujiza wao na wale ambao hawapokea muujiza wao. Kwa nini? Nilipoangalia kindani nikagundua kwamba hawa wengine wote walikuwa wanamguza tu Yesu kwa msukumano. Hey, acha tumguze. No, mtu anajipata amemguza by mistake, anamguza. Lakini huyu mwanamke alikuwa so intentional na alijiambia, ukiangalia vizuri pale kwamba kwa tafsiri zingine anasema kwamba akajiambia moyoni mwake, nikigusa tu pinde la vazi lake nitapokea uponyaji. Kwa hivyo yeye aligusa Yesu akiwa na ufunuo wa kile ambacho anahitaji. Alimgusa akiwa na ufunuo wa kile ambacho anahitaji, kwamba uponyaji. Na kweli alipogusa kwa imani yake, maana ukiangalia pale mwisho katika mstari ambao tumesoma mwisho pale, mpendwa msikilizaji, asema katika mstari wa 48 sura hii kwamba Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Ni kwa nini? Aligusa akiamini kwamba nikigusa tu nitapona. Lakini kuna wenye waligusa bila ufunuo hawakupona. Let me tell you, kuna watu wanaweza kuja kwa huyu mchungaji wako ambaye unamdharau, huyu mchungaji wako ambaye umemzoea, waje pale na waombee iwatendekee, nawe ubaki pale haijakutendeka keke. Kwa nini? Kwa sababu, na hata kama ni kutoa, waje watoe sadaka kwake, kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji wako, na wapate baraka na wapate majibu ya maombi yao. Lakini wewe ambao umeishi naye, Hujapata majibu. Kisa na maana ni kwa sababu walifanya kile ambacho wanafanya kwa ufunuo. Swali na kuuliza, kile ambacho huwa unafanya kanisani, je, unafanya kwa ufunuo upi? Unaelewa ama unafanya tu kwa sababu ni desturi? Unaenda kwenye ibada ya kanisani kwa sababu tu ni kawaida, afaa uende, ama una imani fulani, ama una ufunuo fulani? Wacha nikwambie siri ya pekee pale ni kwamba unapofanya lolote kwa ufunuo fulani, unasema natoa hii fungu la 10 kwa ufunuo huu, basi itakufaidi. Unafika mahali unasema naenda kanisani na naenda kuomba, naenda kesha na ufunuo kwamba Mungu anitende, itakutendekea. Lakini enda kesha kwa sababu pastor ameitisha kesha, wacha tufunge na kuomba kwa sababu pastor ameitisha kufunga na kuomba, haitakutendekea. Kwa hivyo mwanamke alikuwa na siri, akajua kwamba nikifanya hivi nitapata uponyaji. Wengine wote walimshika wengi, lakini mwanamke alikuwa na ufunuo, nikamtendekea yeye peke yake. Wewe peke yako itakutendekea iwapo utafanya kile ambacho unafaa ufanye kwa ufunuo fulani. Mungu nisaidie kwamba nisifanye tu bali nifanye kwa ufunuo, kwa jina la Yesu, amen. VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema yafanye yote kwa ufunuo na utapata jibu. Siri ya pekee ni kutenda, hata kama ni kuomba, hata kama ni kutoa, hata kama ni kufanya nini, fanya kwa ufunuo fulani, fanya kwa kuelewa kile ambacho nafanya, hata kama ni maombi, utapata majibu yake, mradi tu ni kwa ufunuo. God bless you. VMM, nawapenda zaidi. Tuadiane, tuendeleze zaidi hapo kesho panapo majaliwa. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.